Mchungaji na askofu huyu ameingia midomoni mwa watu wengi baada ya kutangaza kwamba yeye anao wake wawili nao ni shida kuwa na wake wawili, na akalitangazia kanisa kwamba kila mshirika wake lazima aoe wake wawili.
Njoo hapa. Kwani tunaogopa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wengine, simama hapa, simama. Wale ambao hawajui kama nina wake wawili sasa wajue. Mbona mpigi makofi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni nani? Ni bi mkubwa, si ndio? Hebu sema na mimi bi mkubwa.
Bi mkubwa.
Bi mkubwa. Ngoja tena niweke. Nataka niongee kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kama bi mkubwa alihitaji imani ya kustahimili kuyakubali mapenzi ya nani ambayo watu wengi hawayakubali. Mnanielewa vizuri? Huyu ni mke wangu bi mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mke wangu nini?
Amen. Bi mdogo.
Yeye pia alihitaji stamina ya kustahimili maneno mabaya yanayotapakazwa mitaani kwa uongo kwamba mtu akiwa mke wa pili au watatu haendi wapi?
Mbinguni.
Haendi mbinguni. Alihitaji stamina. Maana yake ninasema nini? Hapa nimesimama katikati ya watu wenye stamina. Ni wanawake wachache. Yaani hata kama angekuwa bi mdogo, aambiwe kwamba unaenda kwa bi mdogo, akubali kirahisi. Hata kama hajaolewa, hata kama anataka kuolewa, hiyo baraka itamkosa. Biblia inaniambia kwamba kuolewa ni baraka na kuoa ni baraka.
Amina.
Sasa ngoja nikupe siri sasa. Wale wote ambao huwa wanasema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi, unajua dhambi yao iko wapi? Wao kwanza ni wenye dhambi. Ngoja nieleze hiki kitu. Wale wanaosema kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi, wana dhambi ya kumdhalilisha Yesu. Unajua, ukisoma Biblia vizuri, maandiko yanaweka wazi kwamba historia ya ukoo wa Yesu, Yesu ametokea kwenye ndoa ya wake,
Wengi. Wengi.
sasa ametoka kwenye ukoo wa Yuda. Yuda alizaliwa kwenye ndoa yake wengi. Kwa hiyo kwa maana nyingine, yule anayesema kuwa na wake wengi ni dhambi, ina maana anamdhalilisha hata Yesu. Na sio Yesu tu. Hapa ninapoongea kuna wengine ni watu wakubwa hata serikalini, wamezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi.
Wengi.
Unaposema kuwa na wake wengi ni laana, unaposema kuwa na wake wengi ni dhambi, unaposema kuwa na wake ni uovu, wale wote waliozaliwa kwenye ndoa ya wake wengi unawadhalilisha. Mbona mpigi makofi ya shangwe kwa Yesu? Unawadhalilisha. Maana yake unawaambia kwamba ninyi mmetokea kwenye uovu. Sasa fikiria kama labda ni kiongozi mkubwa kabisa amezaliwa kwenye ndoa ya wake wengi, halafu anamsikia mhubiri yuko anahubiri kwamba ukiwa na wake wengi ni dhambi, na wakati yeye amezaliwa kwenye ndoa ya nini? Ya wake wengi, unamdhalilisha. Ndio maana hawa nimewaita mashujaa, na hata kama angekuwa na mapungufu naweza kuyabeba mpaka tufike tunapoenda, kwa sababu hawa ni mashujaa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja akasema, unawezaje kuwapenda wote? Nikasema mimi naweza. Usinilazimishe kwamba siwezi kama wewe huwezi. Haleluya. Mimi nafanyaje?
Naweza.
Naweza. Kwa nini? Biblia imesemaje? Biblia imesema hivi, wapendeni adui. Adui wako wangapi?
Wengi.
Si wako wengi? Sasa kama naweza kupenda adui zangu wengi na si hao wawili. Tena mtu makofi kwa Yesu. Yaani kama Mungu anajua ninaweza kuwapenda adui zangu, tena Daudi anasema ni wengi kuliko nini?
Ni
Kuliko nywele za kichwa chake. Mungu anajua naweza kuwapenda adui zote, adui wote. Nitakuwa mke wangu bi mdogo au bi mkubwa, nashindwa. Na wako wawili tu, na hata nikiongeza tena nitaongeza tena. Piga makofi kwa Bwana. Hiki kitu ni ambacho nimesema, nendeni mkae mashujaa. Wapigeni makofi au mashujaa.